Mtoto alilia mpaka akamkwa na homa, mpaka yule mama alijisikia vibaya, au mimi mchawi au kadha. Nikamwambia sasa, wewe ndio utakayemfanyia binti yangu dawa, na dawa yenyewe ipo kama ifuatavyo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ama hadithi ni nyingi sana, na nimekuja na kitabu, hata hadithi 30 ziko nikielezea ushahidi wa kuoga. Kwa hiyo midam hadithi ziko, naomba nisitoe sana ule ushahidi wa kuendelea, kwa sababu nafikiri tutapoteza wakati, tuingie katika lengo. Na hili ni jambo maarufu, na hii si darsa ya kwanza, nishawahi kuitoa nikazisoma hizi hadithi zote. Ila sasa kisheria, mtu akihusudiwa anatakiwa afanye yafuatayo. Ukimwona mtu kakuhamaki, wazee wetu wa zamani kama miaka 35 iliyopita, ilikuwa wakimpata mgeni ndani ya nyumba, wakimpa chakula ale, basi huwa ananawishwa mikono mgeni. Ilikuwa wakinawishwa mikono yule mgeni, akiondoka yale maji alionawa mikono mgeni na kuosha mdomo wake, wale wazee yale maji walikuwa hawayamwagi yale maji, walikuwa wanayaweka, wanasema pengine mgeni wetu alivyokuja labda kaona nyumba yetu ni nzuri, hatujui kahusudu kipi, asije waache watoto wanaumwa. Kwa hiyo walikuwa wakichukua yale maji nyumba nzima wanayaoga au wanayapaka. Miaka 35 wazee wanakumbuka. Je, hichi kitendo walikuwa wakikifanya ni sawa? Hayatuje katika picha ya Kiislamu. Kwa kifupi, Nabii Allahi Ayub kana mutanaima, huyu mzee alikuwa mwenye neema, dhu malin kathira al-asdiqa kathira al-auladi sahiha al-jismi. Si kwamba historia yake alikuwa maisha yake mgonjwa tu, alikuwa huyu mzima, alikuwa tajiri, alikuwa na watoto 14, 7 wa kike, 7 wa kiume, alikuwa na marafiki kila upande. Akapigwa aini, lakini yake ilikuwa ya Ibilisi. Alipopigwa aini, nabii wa Mungu huyu, cha mwanzo kabisa, mata auladuhum ajma wahidan ba'da al-akhar. Aini ina hatari, wanasema aini ni kama ugonjwa wa ukimwi, unasambaa kila sekta katika mwili. Cha mwanzo, ile mali aliyokuwa nao kana yafna shay'an ba'da shay'a, akawa na mashamba makubwa ya tende, basi mashamba yote akiamka yameungua moto. Nabii wa Allah, wachilia mbali, alikuwa akiamka maskini ya Mungu, ngamia mmoja akaendesha, basi kaambukiza ngamia wote, asubuhi ngamia 500 wamekufa, mpaka akawa sifuru ya daini, hana kitu. Mtihani wa pili, marafiki wote wakamkimbia Nabii Allah Ayub. Mtihani wa tatu, akaanza kufiliwa na watoto, tena ufaji mbaya huo, leo wanne, kesho watano, waliobakia wamedondokewa na ukuta wote. Ndani ya siku 4 watoto 14. Hii huzuni moja kubwa sana hii. Basi siishe, ana aini na hasadi bado hajaondosha, na hii kama hujaiondosha habari zake mzito, kwa sababu aini inakaribisha majini, inakaribisha mitihani si yako. Aini ndio ilivyo, yani unakuwa jalala. Manake ukimwi ukiupata TB inaingia, sijui fungikuvu, plasmodium, malaria, vyote vinaingia. Basi pia ukiwa na kijicho mijini, ndio maana hao wanaosomewa majini hayatoki, kwa sababu aini ni kifungo mpaka mtu atolewe aini. We Qurani gani usosikia? Mara nyingine mwingine anasema bismillah, tayari mtu ashapoa. We aya zote utasikia mwaka wa 40 mimi nahangaika tu, maskini ni hasadi tu, hamna chengine na aini. Hicho ndio kinachokutesa ndugu yangu Muislamu. Basi akaanza kuugua, alivyoona hana watoto akaanza kuugua mpaka kaoza mwili mzima, lakini bado hajaondosha hasadi. Kinachofuatia ni nini? Watu wakamtenga wa mji mzima, sema mkitaka ampe maradhi yake aishi hapa hapa, kama si hivyo mtoeni. Nabii wa Mungu akaenda kujengewa kibanda jalalani kule, wake wanamkimbia. Jibril baadaye akamletea dawa kutoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyomletea dawa, dawa yenyewe ilikuwa ni maji tu ambayo leo nitaka niyaelezee na Mtume kayaelezea. Huyu nabii wa Allah, mkewe alimuuliza, ya Nabii Allah Ayub, kwa nini usimwombe Mungu akakuponya? Angalia tunaishi jalalani na tulikuwa matajiri sisi. Akaambia, kama ishna fi raha, nyie wanawake nyie tumeishi miaka mingapi kwenye raha? Akaambia thamanuna, miaka 80. Ambia basi mimi simuombi Allah dua aniponye mpaka ifikie 80 katika balaa kama hili, angalau ikishafikia nusu kwa nusu nitaomba dua.
Ufikiri hapo ilikuwa mwezi mmoja. Aini ina hatari. Kuna watu miaka yote anapitisha aini. Huo ilikuwa 18 sana, mwaka wa 18. Nabii Allahi Ayubu yupo kwenye aini maskini, mwaka wa 18. Basi hapo ndo akanyanyua mikono, wa Ayuba idh nada rabba. Kumbukeni Ayubu alivyomuita Mola wake, anni masani dhurr. Angalia hizi aya katika suratu Swad, anni masani ya shaitan. Katika suratu Anbiya, anni masani dhurr. Ya Rabbi, nimeguswa na aini na madhara na kijicho. Kwa hiyo hichi kijicho kimesambaratisha neema zangu za kila aina. Kama ni rukia nimesomewa, kama ni mizizi nimekunywa sana, kama kwa mashehe nishamaliza walimu. Ishfini, hakuomba hata sikwambii uniponye, wa anta arhamur rahimin. Wewe ndo mrehemevu, unayejua huruma zako, unajua utantibiaje Allah. Ndio maana Qur'ani sehemu kubwa ni qasas, na tungeirejea Qur'ani, vitu hivi kwetu cha mtoto tu, cha mtoto kabisa. Basi baada ya pale Jibril akatumwa, akamwambia irqid birijlik, mwambie agonge mguu wake tu katika ardhi, asogeze tu hivi. Yuko hoi taba, nitawezaje? Ambia Mungu ataka sababu tu, hebu sogeza hivi. Alivyofanya hivi, yakatoka ardhini maji. Haya maji unayoyaona ni kitu simple, maji haya. Akaambia haya maji mughtasilun baridun wa sharab. Haya maji nitakiwa uoge sasa hivi, lakini sio kama ile kuoga bafuni uende kwenye kiwanja cha mpira, yana uogaji wake. Mfasiri wa Qur'an ni Mtume, Mtume atatuambia sasa hivi. Unywe, uoge haya maji kuondosha kile kilichokuwa cha batini cha ndani, na haya mengine uoshe nje kuondosha cha dhahiri. Kama ndo nyota zipo kama wanavyosema, basi ipate kung'ara ile nyota yako, mfano wake hivyo. Sisi hatuamini mambo hayo ya nyota. Tunasema katika lugha ya kufahamika. Nafikiri hapa katika kuoga, ili tusipate gagaziko, japo sikupenda kurejea baadhi ya hadithi, maanake naona zitatuchukulia kidogo muda, lakini dalili ya mwenye kuoga, wacha niseme hadithi kwa matini ya Kiswahili. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijicho ni hakika kupata kwa mtu, na lau kama kusingalikuwa kitu kinaweza kuitangulia kadari, basi kijicho kingaliitangulia hiyo kadari. Basi na atakapotakiwa mmoja wenu aoge kutokana na kijicho na jicho lake kumpata mtu, basi aoge. Imepokelewa hadithi kutokana na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwamrisha mtu mwenye kijicho atawadhe kisha aoge kutokana na maji hayo mwenye kuathirika na kijicho. Hadithi hizi ni nyingi sana, na hii rawi wake hadithi ni Abu Daudi. Ni nyingi hizi hadithi hizi. Sasa nataka kuja hapa katika kukoga. Aini inatakiwa tuichukulie tahadhari kwa sehemu kubwa. Asikuongopee mtu ukaambiwa ni imamu hana kijicho. Imamu hawezi kumfikia sahaba Mtume. Nani asomjua Suleimani Farsi? Siku moja alivua shati akaonekana na mwili mzuri, lile bodi. Mwingine katika sasa, jamaa na bodi yule, hata hakusema kwa sauti, jicho tu. Basi yule bwana pale pale alipata sakta dimaghia, alipooza pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani huyo ni sahaba kwa sahaba. Mtume akamwambia yule, akamkemea, ushamfanyia mwenzio kijicho, Suleimani Farsi. Kwa hiyo sio kasema huyu ni shekhe tu, hata mashekhe wana macho tena makali kweli kweli. Jini tu anaweza akakuhusudu kwa sababu ya ibada zako nzuri, kwa sababu ya afya yako, na majini hatuwaoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sa'id al-Khudri, alikuwa anasema kana Rasul yata'awadh min a'yunil jan wa a'yunil insan. Kabla ya kuja hizi kulukulu hizi mbili, Mtume alikuwa akipenda kujikinga na macho ya majini na macho ya binadamu asubuhi na jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba haya macho yamewapata mitume wenziwe. Unaona hapa Nabii Allah Ayubu anavyoteseka hapa. Nikupe ushahidi tena, Nabii Allah Yaqub, Nabii Allah Yaqub, Allah alimsifu asema la dhu ilmin bima allamna, huyu mzee ana elimu sana huyu, kwa vile tulivyompa hizo elimu. Walakin akthara nnasi la, watu wanamdharau hawamjui. Elimu aliosifiwa nayo fikiri ni elimu gani? Ni kujua kuepuka vijicho. Ni pale alivyoambia watoto, ya baniya, wanangu, hebu nendeni mpaka huko Masri, fatahassas ala Yusuf wa akhihi, kamtafuteni Yusufu na mdogo wake.
Wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema za Mungu. Innama la yaiasu min rauhillah illa alqaumul kafirin, hawakati tamaa na rehema za Mungu labda makafiri peke yao. Lakini wanangu, mkifika pale kwenye jumba la kifalme, la tadkhulu min babin wahid. Hii ni Qur'ani katika suratu Yusuf, la tadkhulu min babin wahid. Mkifika kule hakuna ruhusa nyote kuingia mlango mmoja. Jumba la watu ni kubwa, watu ni wengi, milango ni mingi, msiingie mlango mmoja. Fadkhulu min abwabin mutafarriqa, kila mmoja aingie mlango wake. Sasa mkiuliza maana yake ni nini? Ulama katika kufasiri wanasema huyu mzee alikuwa anawakinga watoto wake na macho. So wale si kaka zake Yusuf, bila shaka wanafanana na Yusuf, nao walikuwa na afya vizuri, walikuwa wanapendeza, watoto wa Sayyidina Yakubu wana nguvu milini mwao. Kwa hiyo akaogopa watahusudiwa, ili Allah alimsifu. Lakini shekhe wa leo hajui hasadi zinamtesa. Madrasa mtamkuta mwalimu analalamika tu, wamemtoa uimamu shekhe wangu, alafu vile vile nikiwasomesha watoto tahfidhi, akishafika juzuu 15 wananikimbia, mpaka hivi sasa sijamtoa. Hasadi zimekuzidi na hata hujui. Yanawapata sana, ufikiri hayawapati, yanawapata chuki. Msomi mkubwa, jahili ndo anaongozwa mbele, msomi anafukuzwa. Hata hizi social media, mtu akipigwa na hasadi watu hawajui. Wacha nikupe mfano. Utakuta hawa mfano wasanii kama wa Bongo Movie, kama wa nyimbo, maisha yao hatuyatamani kwa sababu yapo nje ya dini. Lakini nataka niongee kitu kimoja. Unakuta msanii mmoja anahiti sana, akiwa anahiti halafu unamkuta anapata mchumba wake, wanaishi bila ya ndoa, mara nyingine wanapata mtoto. Sasa unamkuta mchumba wake pengine ni msomi, ana uwezo, na yeye mwenyewe ndo ana hiti and trend katika mitandao, watu wanamsikiliza yeye. Ile life yake kwa sisi Waislamu hatuitaki, lakini wasiokuwa Waislamu au waliokuwa katika mghafala wanayatamani yale maisha yao, wanayatamani, mimi ningekuwa kama fulani au ningekuwa mke wa msanii fulani. Kila wakienda wanamulikwa na kamera. Sasa unawakuta mali wanayo, jina wanalo, akitoa hata nyimbo ya kipuzi imehiti, mke wake mzuri, hata we mwenyewe mwanamke hajistiri, lakini mashallah mzuri, kampata. Kidunia yao wanaenjoy, ni maisha mazuri kidunia. Lakini la kujiuliza, mbona hawadumu? Je, msanii huyu mwasherati sana? Ni mwasherati sana. Sasa walichokosa ni nini? Washazaa pengine na watoto, washawekeana mikataba, mwanamke ana kipato, pengine mwanamke naye msanii, mwanaume msanii, lakini hawadumu, wanaachana tena vibaya kwa maskendo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu chao ni social media. Wakila vizuri tu pahala ni social media, hawana dua, hawana nini. Ndo maana wasanii hawadumu hata katika vitu vizuri, ndo walivyo, na wanaishi maisha mabaya sana, hujaelewa tu, wanaishi maisha mabaya kwa sababu hawana Mungu, hawajui hasadi, hawamjui shekhe. Basi unakuta tu wanashindwa kuelewa sababu za raha zipo, lakini hawapati raha, hawapati raha, macho yamekuwa makali kweli kweli. Sasa tiba yake Mtume akatuambia, mtu pia anaweza akahusudiwa usoni mwake ukamuona. Mtu anaweza akahusudiwa. Hadithi ya Mtume akasema, mtu anaweza akapanda kwenye miti akaangaliwa na mtu mwenye macho mabaya, basi pale pale tahamaka, akadondoka na akaumia. Kamera ikimchukua mtu mwenye macho makali, hiyo kamera yenyewe inaweza ikaungua hapo hapo. Macho ni hatari kweli kweli. Wakati nasoma Kung Fu zamani, kuna kitu anaita meditation. Wakati nasoma Kung Fu meditation, wakati tunafundishwa sasa hivi ndio unabaini sasa. Wanasema manake mtu akiwa na grade, kuna ukitoka belt red, yellow mpaka ukifika black belt, kuna kitu kinachoitwa dani. Zile dani mpaka dani 16, waambia sijui Bruce ana dani 16, sijui basi zikipita zile mtu anapata cheo cha senpai. Sasa senpai miongoni mwa mambo yake ni kiumbe ambaye huwa ana hasadi binadamu katika macho, ila yeye anaiongeza. Asubuhi anaamka anatizama jua sana, kuna vitu anaviingiza katika hisia. Sasa uwezo wake watu hushangaa akitizama jua lile, akilitizama akitizama balbu, anaitizama ile balbu mpaka inapasuka. Sasa watu wanasema senpai ni mchawi. Ni kweli, tumeyashuhudia, anatizama kioo mpaka kinadata kinapasuka.
Ile ni elimu ya hasadi, kwa sababu Mtume ameambiwa na Allah, kwa elimu uliokuwa nayo hawa Makuraishi washirikina hawakuwezi, lakini wanaweza wakakudondosha kwa macho yao. Yale macho yale yanaweza akamdondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yulzilikunaka biabsarihim. Sasa jicho linaweza likapasua mpaka balbu. Kwa nini lisikuharibie maisha yako ukaharibikiwa haribikiwa? Wakati sisi tunatoka safari ya Tanga, mashallah, tunarudi huku, kwa kweli tulienda katika msafara wa kidawa, msafara mzuri kweli kweli. Lakini shekhe wetu mmoja kwa nia nzuri alitusifue akatusifue akatusifue ule msafara watu, haya magari mangapi ya huyu shekhe? Basi gari letu moja likapata ajali nyanga nyanga. Shekhe mmoja asema hii itakuwa ni hasadi, na ndio inakuwa hivyo, kwa sababu madereva wote niliwaambia tukiingia katika mji basi mfanye dua ya hasadi, na yule mmoja alipitikiwa hakufanya dua ya hasadi. Sasa ukimwona mtu amekuhusudu, amekuangalia kwa jicho, nishatoa maelezo, mshaelewa. Kwa hiyo kinga yake inatakiwa afanye hivi. Kinga ya kwanza ni hii ambayo nataka kukufundisheni ndugu zangu wa Kiislamu. Udhaifa, niletee beseni niwaoneshe Waislamu kitu hiki, waniombee dua kitu hiki. Muislamu, hii ni tiba ambayo ndani yake haiko na shirki, ni tiba ya sheria. Nimeongea mambo mengi tena kwa kirefu, sasa tufike tamati. Kuna mtu pengine ni mwanao, pengine ni shangazi yako, yeye huwa akisema kitu tu lazima kiwe. Akisema fulani huyu ataumwa, huyu lazima aumwe. Yule anavyoendesha gari sasa hivi atapata ajali, mara anapata ajali. Huyu amekuwa ni hasidi mkubwa, ana aini nyingi, kwa hiyo anawadhuru watu. Kwa hiyo mkimwona mtu ana tabia ya kuwadhuru watu, anatakiwa atibiwe. Nitaeleza tiba yake. Tuje huyu ambaye ameshapatwa na maradhi, yeye ambaye amehusudiwa, sio mhusudu watu. Wewe ambaye umehusudiwa, fikiria kichwani mwako, hivi ni nani kanihusudu mpaka leo nimeachishwa kazi? Mama yangu mzazi aliniambia, mwanangu unafanya vizuri kweli kweli. Aliposema tu vile mama, mimi nikaharibikiwa na 1 2 3. Mama yako huyu kwa bahati mbaya amekufanyia hasadi. Sasa ukimuona umemhusudu mwenzio, wewe sio mchawi, ni maumbile kama nilivyotoa hizi hadithi za Mtume. Kwa hiyo sasa kumsaidia mtu ambaye umemsifu akaharibikiwa, inatakiwa yule mtu ambaye amekufanyia jambo baya afanye tiba hii. Hii tiba inafanyika kama hivi: yachukuliwe maji. Haya ni maji, wajaalna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kutokana na maji kila kitu Allah asema tumekifanya kuwa hai. La hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji. Haya maji ninayoyasema, Nabii Allahi Daudi, Nabii Allahi Ayub ameoga haya maji. Hivi alivyooga niangalieni, Mtume ndo kafundisha hivi hivi. Hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama kafundisha, ndugu yangu Muislamu. Mfano sasa mimi nimemhusudu mtu fulani, sasa namtengenezea dawa. Kutengeneza dawa ya maji, haya maji yakiwa mfano kama hivi, yanatakiwa awekwe kwenye chombo. Yakishawekwa kwenye chombo, kile chombo hakitakiwi kuwa chini kwenye ardhi. Hivyo tumekatazwa na ulama na shuraha alhadithi. Ukikiweka chombo kwenye ardhi, na si lazima kiwe kwenye kiti, kama kitakuwa chini, lakini hicho chombo kiwekewe hata kapeti. Kikiwa chini moja kwa moja, hiyo sio tiba. Ni kama udhu, lakini sio kama udhu kihakika. Ni kama udhu lakini haufanani na udhu, unatofautiana kidogo. Sasa jinsi ya kutengeneza dawa yako hii, kumtengenezea mtu, ni vizuri mume tengeneza haya maji umuogeshe mke wako. Maana huwezi kutengeneza mwenyewe afu uoge mwenyewe, kwamba haya maisha tunaoishi haya, pengine waifu nshawahi kukuhusudu na kuonaga mapaja yako, hata kusema mashallah inanishinda, basi hebu ngoja nikutengenezee maji uoge, kama kuna mambo mambo yaondoke. Lakini pia mke wako naye pengine ndo hasidi wako, aoge maji unawewewe, ndo ilivyo. Pengine amekusifu, mume wangu unapata hela siku hizi, mara ghafla unaona wanaita michongo imekatika, ni mkeo, mnakulana wenyewe kwa wenyewe. Malaika wa asili kasimama pembeni, hafanyi kazi, utachemsha kweli kweli. Lakini ukishaondosha hasadi, faida yake yule malaika anasimama upya, na wanasema ukioga hasadi japo mara moja ni kinga ya maisha.
Ikija skadi, hasadi, uchawi unakamatwa, yuhbas, unatupwa kule kule. Kwa hiyo mimi nasema rai yangu, hata yule ambaye hakupatwa tena na macho, kinga ni bora kuliko tiba. Unaweza ukaanza mapema. Faliyatafadhal mashkura, nisikuchoshe usinichoshe ndugu yangu Muislamu. Haya maji yametiwa kwenye chombo kama hivi. Yakitiwa kwenye chombo kama hivi, sijakiweka chini moja kwa moja. Hatua ya mwanzo, naingiza hivi vitanga viwili vya mikono, bismillah, kama hivi. Na nawa mkono wa kulia, angalia sharti yake ya ajabu. Nikiingiza hivi basi mpaka nimalize shughuli yangu, haya maji hayatakiwi kubaki bila ya kiungo changu ndani. Nikitoa kiungo kabla ya kumalizika, imebatilika, dawa imekufa. Kwa hiyo naanza kunawa hivi mkono wa kulia, halafu narudisha mkono wa kushoto. Kabla sijatoa, natoa sasa wa kulia, wa kushoto, kwa sababu umo umo. Hii ni sharti ya kwanza. Baada ya kunawa viganja viwili, unaona mkono wa kushoto nimeacha umo umo, inatakiwa nisikutue. Hapa kuna sharti ya pili. Sharti ya mwanzo tumesema chombo kisitue ardhini. Sharti ya pili, haya maji inatakiwa hata tone, hata nini, hata tone lisidondoke chini. Likidondoka tone moja tu, itakiwa urepeat again, urudie upya, itakuwa tiba imebatilika. Ni kitu simple, lakini kina mambo makubwa sana. Turejeeni hadithi, turejeeni Qur'ani, na huku ndo kusaidia umma. Inshallah kidogo kidogo mpaka watu inshallah watakuja kutoka kwenye shirki waje katika sifa ya tauhidi biidhnillahil karim. Hatua ya pili, haya maji nasukutua sasa. Unatemea umo umo taratibu, mara moja moja tu, haina sharti mara ngapi, mara moja moja. Mkishasukutua ndo tiba hiyo. Yaani hivi viungo unavyoviona vina sumu. Huu mkono au hichi kidole ni silaha, ila ukiijua kuitumia. Lakini huu mkono ni tiba ambayo inaweza ikaunguza ikateketeza hata shetani. Viungo ni tiba. Nimesukutua sehemu ya pili, sehemu ya tatu baada ya mikono na kusukutua, sehemu ya tatu nanawa uso taratibu, nisidondoshe tone chini. Kwa hiyo nakuwa mwangalifu. Ya Rabbi, bismillah, namna kama hiyo. Umeona eh? Mara moja tu narudisha, hamna hata cha kukisema, hamna hata dua. Haya, hapo nimerudisha mikono, maji sijayaacha peke yake. Natakiwa ninawe mkono wa kulia mpaka kwenye fundo taratibu hivi mpaka hapa. Mashallah, nisidondoshe hata tone. Haya, narudisha hivi taratibu, nachukua tena huu, nishaurudisha, ushakaa chini, ndio maana nikatoa mwingine, nakuja na huu mpaka hapa. Umeona? Haya, taratibu, tone lisidondoke. Sasa hapo hatua inayofuata, mkono siutoi, mkono siutoi, inatakiwa taratibu, mjitahidi, mjitahidi. Kwanza mkono wangu nimekung'uta, matone yasije yakaenda chini. Utizame kwa umakini ili upate kuniombea dua, kwa sababu utafanikiwa sana kuliko huko kwa waganga unakoambiwa nyota imezima, nyota imezima. Wanaweza kuwasha nyota hao? Nyota anawasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaingiza mguu wa kulia taratibu kama hivi, ya Rabbi. Unaona? Sikutoa mkono. Sasa hapo mguu wa kulia baada ya kuingiza ndo naweza nikarelax nikatoa mkono. Hasa nachukua maji kwa mkono wa kulia, naosha mpaka hivi viganja viwili. Naosha hivi viganja vifundo viwili. Nikishamaliza mpaka hapo, huu mguu midamu humo ndani nakung'uta, sije nikamalizia matone chini. Nakung'uta taratibu, naingiza mguu wa pili, wacha tu nipande, sitodondoka. Umeona ndugu yangu Muislamu, unaingiza mguu wa pili hivi tap. Ukishaingiza hivi, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena hapo, sio wa kulia, mpaka nanili viwili hivi. Baada ya kunawa hivyo, unachukua maji kwa mkono wa kushoto tena, unaosha goti la mguu wa kulia. Unachukua maji mfano hivi, unaosha goti. Hapa sifunui goti kwa sababu goti ni uchi, nitapata dhambi mkiona uchi wangu huu. Kwa hiyo ingekuwa hapa nafunua, naosha goti, napaka tu hivi kwenye goti. Nakupa kwa mfano, ilikuwa ni hivi tap. Nikishamaliza nachukua mkono wa kulia, naosha sasa goti la mguu wa kushoto. Umeona vitu hivyo? Sasa Kitu cha mwisho inatakiwa nachukua pindo la nguo, sio lote, ncha tu kwa ndani, unakunja hivi. Ukishakunja hivi, unaingiza hivi kwenye ncha ya maji hivi, unalowesha ncha tu, dawa moja kubwa, ile nguo ambayo umeivaa, afu unakung'uta. Ukishamaliza hapo, umeshamaliza tiba. Haya maji yamekuwa dawa itakayofungua maisha na kila kitu. Sasa hapo baada ya kumaliza, ami nashuka tu, hata maji yakidondoka tena haina shida, so nilishamaliza. Sasa itatibiwa vipi hii tiba kumsaidia mtu? Namuita yule mtu ambaye amehusudiwa, amepatwa na macho, namwambia twende sasa ukatibike. Sasa nachukua haya maji, tunampa yule mtu ambaye amepatwa na hasadi, akayaoge bafuni, hata chooni, kwa sababu hayana dua zilizofanyika ndani yake. Haya maji ni tiba kubwa. Hata haya japokuwa nimetoa kwa mfano, si ya mwagi haya, ishakuwa dawa kubwa sana hii. Sasa haya maji takiwa ayachukue yule mahsudu, yule ambaye ameachishwa kazi, yule ambaye anaumwa maradhi hayajulikani, akachukua aende bafuni. Akishaenda bafuni, anaenda anajimwagia haya maji kwa mkupuo mmoja hapa, kwa mkupuo mmoja kwenda nyuma, kwa mkupuo mmoja vuvu, alafu anayesambaza mwili mzima wote. Akifanya hivyo, hasadi imeondoka. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kila mtu ukimjua mtu alokuhusudu, basi kafanye hivyo. Na we kama umemhusudu mtu akikufuata usijisikie vibaya, mi unaniona mchawi, yani ndio Mungu katuumba hivyo. Na hii ni kinga. Ila shida iko sehemu hii moja, kama haumjui huyo alokuhusudu ndo shughuli. Sasa huwezi kumwambia mtu wa kawaida njoo unawe haya maji alafu eti nikufanyie hivyo kama humjui. Wallahi, kama una hasadi, somewa utakachosomewa huwa haiondoki, fanyiwa utakavyofanyiwa, ila mpaka upitie katika njia hizi. Kinyume chake ndo kuna dua maalumu na visomo maalumu na kushikwa sehemu maalumu kutokamana na mtu ambaye amepatwa na hasadi na hajamjua ni nani. Na hili nalo nilitamani nalo ni kuonesheni mlifanye, lakini sasa hii ni sehemu ya fani sasa ya tiba, kwa sababu ni vitu vingi, hata nikikwambia nitakuchanganya. Kwa uchache, yule ambaye amemjua hasidi wake nani akafanyiwe haya maji, mambo yake yatakuwa yashakuwa tayari 100 kwa 100. Watu wengi nimewaambia hakuna alorudi nyuma zaidi ya kunishukuru, fanya hiki niombee dua. Yule ambaye hamjui alomhusudu ni nani, inshallah tutamsaidia sisi. Itabidi huyu arejee katika kituo chetu ambacho sisi tupo katika nchi ya Tanzania, sehemu ya Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni. Namba zetu za simu zinapita au nazitaja. Namba zetu ni 0652 89 11 26, 0764 18 50 48, 0786 05 59 60, 0784 12 58 28 28 58, kitu kama hicho. Sasa ukipiga namba hizi insha Allah utanipata kwa sababu ya ushauri na maelekezo, ili tupate kusaidiana. Usisahau kuniombea dua. Ukiwa una wasiwasi nipigie kwa video call insha Allah, utaniona ni mimi, nitakusaidia ndugu yangu. Lakini hasadi ndo inawatesa wengi, kufuzwa huku na kule. Nikome hapa, lakini nkiweza kwa siku za usoni, wale ambao hawamjui alomhusudu nani, make ndo wengi hawakuzingatia, na pengine hakusudiwa na mmoja, na pengine kahusudiwa na jini. Inshallah hii darasa nikiweza kuiandaa, nitaandaa muhadhara kamili ili uijue siku lilohusudiwa na jini alama zake zilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Cha kusema tu tiba tunazo katika Uislamu, turejee katika maandiko, kitabu chetu cha Qurani kinatutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna.